Justin Mwakitalima
Na Mpenja TV hatari.
kwenye 1 na 2. Bwana uzalendo uko vizuri?
Mimi mpira jadi yangu. Hata ukija kwenye ndondo nipo. Yaani mimi ukija kwenye ndondo kinesi unikosi. Mimi ndondo, mimi mpira ndio jadi yangu. Niambie.
Umewaona bwana vijana walivyofanya hapa.
Kwa timu hii kama kweli tunakwenda kucheza chani, kocha ajitathmini. Bado.
Kuna shida sehemu gani?
Shida iko timu nzima. Hatuna bado muunganiko wa timu. Timu kila mchezaji anacheza kulingana na alivyotoka kwenye klabu yake. Hawa Wasomali tulikuwa tunawapigaga goli 8, 9, eti leo wamebadilika kweli tunawafunga goli 1. Bado siamini. Tumuombe kocha tu aendelee atengeneze timu. Kwa sababu timu haina muunganiko. Yaani kila mchezaji anacheza kutokana na alivyotoka kwenye klabu yake na ubora wake. Kwa sababu unaona kabisa watu wanaingia kwenye boksi, hakuna kinachofanyika. Mwalimu na benchi lake la ufundi watengeneze timu kama kweli tunataka kwenda kucheza mashindano ya chani. Mashindano ya chani sio ya kitoto. Kwa timu hii tunakwenda chani tutafeli.
Ulitegemea kuona kitu gani labda na hujakiona?
Nilitegemea kuona performance nzuri, nilitegemea kuona magoli ya kutosha katika timu hii. Sisi tushawazoea Somali tunawapigaga 8, 9, lakini leo hii tunaenda kumfunga tena goli lenyewe. Mungu nisaidie, tumefunga.
Unataka kusema kwamba ile goli lilofungwa na Sopu ni la kubahatisha.
Tumezoea, hatutafuti, hatujafanya scout ya wachezaji. Tunaangalia wachezaji walioko Azam, Geita Gold, Simba Sports, Yanga Afrika, watembee. Kuna wachezaji wazuri zaidi hao walioko timu ya taifa na wanajua mpira. Wabadilike, tubadilike, tuache siasa kwenye mpira, tutafanya vizuri.
Angalau nani kidogo unaweza kusema kwamba alikuwa anajaribu kusogea sogea hivi.
Leo pale kwa kweli mimi niseme nimpe Mwamnyeto tu, japokuwa naye kuna mistake alikuwa anazifanya ndogo. Ni ngumu. Hebu ngoja tuangalie, kwa sababu tulikuwa tunacheza Somalia nyumbani kwao. Ngoja tutaangalia watakapokuja kwetu, kwa sababu hili mechi tulikuwa tunacheza kwao. Ngoja tusubiri Somalia watakapokuja nyumbani kwetu.
Kama umepata kigugumizi.
Maana nimeshindwa kujitathmini.
Turudi sasa kwa Simba Sports Club huko Mwakitalima kwako huko.
Huku sasa ndio tuongee. Haya na mimi.
Huko Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao.
Bwana, tuko kwenye pre-season. Tuko kwenye pre-season. Hawataamini macho yao. Tulimbwela, sasa hivi hatumbweli. Tukirudi kutoka Misri, tukutane kwanza Simba Day. Baada ya Simba Day tukutane tarehe 13. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Jeuri zote hizo unazipata wapi bwana Mwakitalima?
Bana, hakuna kitu kitakupa ubora wa Simba kama hujachukua ngao ya jamii. Ile ndio inakupa mwanga wa wewe kuchukua ligi kuu ya msimu wa 2022 2023. Kwa hiyo ninawaambia tu wanatubeza kwenye usajili, ila kitawakuta kitu.
Na unahisi labda ni kwa nini wanawabeza kwenye usajili?
Hawajui kwamba Simba ni majiant wa nchi hii. Ukizungumza wakubwa, Simba wakubwa. Na ndio maana unakuta mchezaji goli bora la Afrika POS.
Pape Ousmane Sakho.
POS. Watamalizia wale wengine, wanajua maana ya kirefu cha POS. Simba, niwaambie tu wana Simba, yajayo yanafurahisha.
Nitakuja hapo kwa Sakho kwanza, tumalizie kwa huku kwanza. Kwa maandalizi namna ambavyo wanaendelea, ukiangalia mazoezi ya wachezaji, inatosha kusema kwamba msimu ujao kwenu mtaanza mkiwa fire moto.
Ndio maana tumekwenda pre-season Masri. Tumecheza na El Ismailia, tumekwenda Masri. Unapotoka Tanzania unakwenda Masri, kwanza unawajengea wachezaji kwenye confidence, unawaweka wachezaji wakawa wawe bora. Kule kuna Okra, huku kuna Okwa.
Okwa wapi? Kule kuna Okra, Okwa yuko
Upande wa huku kuna Okra, ukishuka chini kuna Okwa, ukirudi katikati kuna Papa Ousmane Sakho, ukirudi nyuma huku unamkuta Otara, hatari sana. Eno Kinoga Baka anaweka ukuta wa Benini pale. Simba hii hatari. Simba hii asikwambie mtu, tutakutana kwenye mwanzo wa msimu, alafu kuna jitu litakuja kufa goli 7 hapa, hawataamini.
7.
Kuna mtu atakuja kufa saba Lupaso hapa kwa Simba hii. Simba hii kuna mtu atakuja kufa saba hapa Lupaso.
Yupi sasa?
Yoyote yule. Unajua tutamtibu mgonjwa kutokana na anavyoumwa. Ukiumwa malaria tutakupiga dozi ya 3 mara 2, ukiumwa UTI tutakupiga 4. Kama utaumwa kichaa tutaangalia dozi tukuchome sindano 5 na kuendelea. Lakini kuna jitu litakuja kufa wiki hapa nyumbani Mkapa au nyumbani kwake huko atakakotaka.
Sasa Mwakitalima wanasema kwamba eti hawajaona sababu yoyote yenyewe kwamba kwenda Misri kule, kwamba eti hata mngebaki tu hapa kujiandaa, lakini watawapiga hata kama mmeenda kule.
Na hawajui. Ndio maana unakuta siku za sikukuu au weekend mimi natoka na familia yangu, unawatoa watoto nyumbani na mama, unakwenda nao kuzungumza sehemu. Na niwaambie hata siku nyingine sio umezoea kulala nyumbani tu. Mchukue mkeo, nenda mkalale hoteli hata siku moja, unabadilisha mazingira, unatoka hata kama una hela, nenda showroom, kaulize gari, vaa kama mimi, kaulize bei ya gari.
Piga suit kama hivi ulivyopiga wewe, yani apendeze.
Unabadilika, unapendeza. Sasa kama unataka kuishi hapa hapa mjini, utaishi vipi? Hii Simba wanasema jeuri ya pesa. Vilabu vikubwa vyote hata Ulaya viko kwenye pre-season. Manchester walikuwa huko, Simba wamekwenda Masri, Azamu wamekwenda kule. Mbona hawasemi Azamu? Wanaisema Simba. Tunamaanisha ndio maana ya ukubwa wa klabu. Tunakwenda kwenye mashindano makubwa ya kukutana na majiant wenzetu. Ndio maana sisi tunaenda hatua ya pili, wenzetu wanaanza huku form 1, sisi tunakwenda form 6.
Tuje kwa Pape Ousmane Sakho bwana, ile goli bora la Afrika msimu uliopita, mambo yalikuwaje?
Ndio.
Wewe hivi ulikuwa uko wapi kwanza wakati ile goli linatangazwa kwa goli bora?
Nilikuwa namfuatilia. Kama uliona vurugu aliyoifanya Erasto Nyoni akiangalia kwenye laptop akapiga akamwambia nyeupe kama tishu. Na mimi nilikuwa nimekaa namfuatilia Papa Ousmane Sakho. Kwanza wakati wanaanza kuyatoa yale magoli bora, yale magoli mawili ya kwanza nikaguna nikaambia hakuna. Lakini show me the way Shomari Kapombe alivyoiweka, dogo aligeuka. Ile wanaita kumkoma nyani jiradi. Hatari sana.
Kwa wana Simba kwenu ni fahari kiasi gani kuwa na mchezaji kama Pape Ousmane Sakho?
Kwanza tumejisikia furaha. Mchezaji anayezungumziwa Afrika, mchezaji anayezungumziwa dunia. Mtu wa kwanza kumshika Papa Ousmane Sakho alikuwa Samuel Eto'o Fils. Mtu wa pili anaenda kumpa kiatu Nwankwo Adrian Kanu. Alikwenda kukumbatiwa na Sadio Mane. Hatari sana. Rais wa Senegali anatoa jina anakuambia Papa Ousmane Sakho na Sadio Mane ndio wameibeba Senegali.
Bwana, kwa mfano sasa Sakho akiuzwa, wewe kama mwanachama wa Simba uko tayari? Naambiwa Sakho anauzwa bwana.
Ndio maana tunakwambia mpira pesa. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mpira pesa. Wakiweka mabilioni mezani, Sakho anakwenda. Wamekwenda wachezaji wengi, alikwenda Chama, RS Berkane karudi, tuliuza Mbwana Samatta, TP Englebert Di Mazembe, Mbwana Samatta mpaka leo yuko. Tuliuza mtu anaitwa Patrick Ochang, tulimuuza pamoja na Mbwana Samatta. Tumeuza wachezaji, tulishawahi kumuuza Selemani Matola, alikwenda Super Sport ya South Africa. Simba kazi yao kuuza, ndio maana ya kuwa na klabu bora. Unavuna, unauza mazao, sio unauza unalima shamba unaenda kumuuza mchezaji Geita Gold Mine. Hapana, unauza mchezaji kwenye magiant wenzio, kama tulivyompeleka left footer midfield maestro Lali Bwalya, tumemuuza South Africa. Ndio ukubwa wa klabu. Si tunanunua mchezaji Ahali, tunanunua, tumeuza Luis Miquissone kwenye klabu ya wakubwa wenzetu. Uwezi ukatoa mchezaji ukaenda ukamuuza Utopoloni, yaani unamtoa mtu Manzese.
Bwana nani sasa huyo?
Ndio nasema kuna mtu amerudi Utopoloni. Yaani wewe umetoka Manzese ukahamia Mikocheni, umekula bata Mikocheni, umerudi Tandale.
Kwa hiyo maana hiyo unakiona maana kwamba Morrison alitoka Manzese akaja Mikocheni karudi wapi?
Alitoka Manzese akaenda Mikocheni, katoka Mikocheni karudi Tandale. Wapi?
Jamani jamani.
Huwezi kuendelea, huwezi kuendelea. Mimi nilijua unatoka pale unakwenda kukaa Masaki.
Umetoka Mikocheni unarudi Tandale. Kwa sababu mimi nahesabu Morrison alitoka Manzese akahamia Mikocheni, alipotoka Mikocheni karudi tena Tandale.
Jamani, sasa tarehe 13 huko mtatoboa kweli kwa watani?
Sisi wao wanasajili wanakuambia Simba watatukoma. Sisi hatusajili kwa ajili ya utopolo, hatusajili kwa ajili ya Yanga. Tunasajili kwa ajili ya klabu bingwa ya wakubwa wenzetu, majiant wenzetu. Tunasajili kwa ajili ya ligi, hatusajili kwa ajili ya Yanga wala ya timu yoyote, sijui Geita Gold Mine. Hayo ni matokeo.
Kuelekea sasa tarehe 13 una neno gani kwake mtani?
Tarehe 13 siwezi kuizungumza sana kwa sababu kwanza tuna jambo letu tarehe 8, tuna Simba Day.
Simba Day.
Tunataka tuwaalike wakubwa wenzetu waliofanana na sisi, ndio tucheze nao Simba Day. Baada ya Simba Day tukutane Lupaso machinjioni kwa Mkapa, tutajua nani bora katika nchi hii.
Sawa.
Usiofu, naomba nitafute tarehe 15, tarehe 13.
13 mapema tu.
Mpira ukiisha tu kuna 30 yako, wakati jitu limepotea njia.
Naahidiwa tena ni mara nyingi.
Naahidi tena, namwambia dada, tarehe 13 mpira ukiisha ana 30,000 yake baada ya mtu mmoja kupotea ndani ya Lupaso.
Ehe, ni ahidi bwana. Yaani kwamba kipotea ndo unazipata hizo hela au yeye akiwafunga.
Tukimtandika wewe njoo uchukue hela.
Haya, shukrani bwana, mimi nitakuja bwana.
Sawa, na akitufunga nitakupa 20,000.
Mmesikia hiyo? Hebu irudie tena kwanza hii.
Nasemaje? Wamezoea kuhamisha viwanja hapa.
Mkiwatandika.
Akinifunga nitakupa 20, nikimpiga nitakupa 30.
Kila mmoja ameweza kuelewa hapo. Ni Justin Mwakitalima, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Tukiwa tunazungumza naye hapa ambapo alikuja kushuhudia mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya timu ya Somalia. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS, tumedhaminiwa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.